Alikuwa mwanamke mzuri, sawa, bonge la mwanamke, kavaa nguo nyekundu, gauni jekundu, umeona, mzuri. Nimelala akajitokeza. Yaani wakati ule nilikuwa sijui kama ni mambo ya kiroho, sawa, kipindi kile nilikuwa sijui, lakini nilikuwa shangaa na yaona, lakini sielewelewi ni mambo gani, umeona. Na maana nilikuwa nimelala lakini niko kiroho, macho yako wazi. Akaja yule jikoni nikamuona, tukaanza kuongea, sawa, bonge la mwanamke. Sasa nilipomuona nikasema, sasa nikawa ninajua kumbe huyu ndo ananiletea shida, sawa. Na lengo la kuja mimi, yani nikawa nimfahamu kila kitu, najua rohoni hakuna siri, sawa. Lakini piko nilikuwa sijui kama ni mambo ya kiroho hayo, sawa. Sasa nikawa ninajua shida yake ni nini, umeona? Kwamba huyu target yake kunifanya mimi kunivuta nisiende kanisani, yani kwamba sasa niairishe niambatane naye sasa, umeona? Kwa sababu alikuwa ni mwanamke mzuri kweli kweli, yani bonge la mwanamke. Sasa nikaanza kutamani, nikasema, I say wewe mzuri kweli yani. Mzuri namna hii, mwanamke mzuri kweli. Sijapata kuona. Kaa pale tukaongea ongea, sasa nilivyomsifia vile na nini, nikamwambia sasa mbona hujionyeshagi? Umeona? Mbona hujionyeshagi yani? I say wewe ni mzuri kwa kweli. Nikawa nifanyaje? Nimemtamani, sawa. Lakini kwa sababu nipo kiroho, nimesha na kiroho kila kitu kiko wazi. Maana anayoyapanga yeye nayafahamu na ninayopanga mimi anayajua, sawa. Sasa nikamwambiaje? Yaani kwanza ni yani nikwambia, yani nilifurahi kifupi. Nilifurahi. Umeona? Nikamwambiaje? Nikamwambia, I say sasa hebu jigeuze ndege kwa nikuone. Umeona? Jigeuze ndege nikuone. Umeona? Akajigeuza ndege, pap, kageuka kandege. Umeona? Kama kasuku si kasuku, njiwa sio njiwa, akajigeuza ndege hivyo. Alipojigeuza nikawa naongea, nikawa namwangalia, nikaongea pale, akaondoka sasa, akaruka pap. Hivyo hivyo kama ndege akaruka. Sasa kwa kuwa nilikuwa nipo macho yako kiroho, niliona anakoenda ni wapi alikokuwa anaenda. Sawa. Aliporuka akatoka Mbagala kule, sawa, akawa anaenda Ubungo kwenye kanisa la Gwajima. Sawa. Ambapo kesho natakiwa nifanye niende. Akawa anaenda, mimi namuona. Anaenda, akaenda, akaenda, akaenda rangi tatu, akapita rangi tatu, akaenda, akaenda, akaenda. Akapita, akafika Tazara, akaja, akapita Buguruni, akaenda, mimi namuona, namwangalia tu. Akaenda, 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 alipofika pale Riverside, Ubungo Riverside pale, kulikuwa kuna waya mbili za umeme, sawa, zimekatisha hivi kwenye barabara. Alipofika kwenye zile waya alipigwa shoti mbaya sana. Pigwa shoti. Pigwa shoti vibaya mno. Akadondoka. Sasa sikuelewa kama amekufa au mzima. Nikajiuliza, hapa kuna nini? Mbona amepigwa shoti kwenye hizi waya? Huu ni umeme au nini? Kwa sababu ndege apigwa kishoti. Ni nini? Nikawa najiuliza sasa. Sasa kwa sababu nipo kiroho sasa, nikaanza, yani sijui nilikuwa navifanyaje vile vitu kwa wakati ule. Naomba nisamehe, sawa, sijui kwa kwamba nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa navifanya vile vitu navifahamu. Vilikuwa vinafanyika lakini kwa uwezo wa Mungu, lakini nilikuwa sijui ni kwa nini vinafanyika. Ila sasa hivi ndio nimeweza kufanyaje kuvijua vitu vya nyuma. Sawa. Sasa nikaanza kufanyaje? Kuvuta sikio, yani kuvuta sauti ya zile waya za umeme pale. Sawa. Yaani sijui nilikuwa nafanyaje. Niko pale nimelala na rangi tatu pale. Pale hapo niko hapa Mzambarauni nimelala, sawa. Sinaona kila kitu alivyokuwa naenda sasa. Ninaona zile waya za umeme na amepigwa shoti. Sijajua ile shoti ni nani kwa sababu ndege waga pigwa shoti kwenye waya za umeme, lakini amepigwa shoti. Kuna nini kwenye hizi waya? Nasikia zile waya zinavuma kwa nguvu, yani umeme unalia, unaunguruma. Kama yale manguzo makubwa yale ya umeme ambapo unaona kwamba Mvua ikinyesha ukipita chini unasikia umeme unanguruma. Ndio hivyo sasa, nasikia zile nguzo zinanguruma, umeme unanguruma. Ni nini? Sasa nikafanya sikio, sijui kuna kitu gani kilikuwa kinafanyika, yani kwamba sikio navuta, yani sikio ninalivuta, ninalisogeza kwenye zile nguzo za umeme kusikia kilicho, yani ule umeme ni kitu gani? Sawa. Yani sikio yani nalivuta sikio. Sio navuta nguzo, umeme ule, navuta sikio linaenda kule, yani sikio limeenda kusogea mpaka pale. Sawa. Sijui kama utanielewa, yani Mungu mwenyewe ndo anajua jinsi alivyofanya. Sawa. Yani kunasa yale mawimbi ya nani ya umeme yanayopita pale. Sawa. Kwa sikio likawa inavuta, navuta, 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 navuta. Kunasa yale mawimbi ya umeme. Ile sauti ni nini? Umeona? Umeme kwa macho hivi nilikuwa naona ni umeme umepiga, alafu unaunguruma. Sasa Mungu akafanya kitu kusikia ule umeme ni kitu gani? Sawa. Umeona? Kwa hiyo sikio nikavuta ile sauti kwa mara ya kwanza. Nikawa sijasikia, yani kwamba kama vile sikio nimeliweka buguruni sasa. Nasikiliza, sijapata picha. Nikavuta tena sauti ile. Nikasikiliza, sijapata kitu. Sasa nilivyovuta mara ya tatu, yani zile nguzo za umeme, ile sauti na sikio langu vikawa kama viko hapa. Nasikiliza ile sauti ya umeme. Ndipo nilipokuja kushtuka, kuja kugundua ule mungurumo wa umeme, ile sauti ya umeme ilikuwa ni maombi ya hatari sana. Yani maombi ya umeme, yani maombi yale yalikuwa kama umeme. Yani maombi ya hatari vibaya mno. Nikasikia umeme unanguruma, lakini kuja kusikia hivi nasikia ni maombi makubwa mno. Kwa jina la Yesu, maombi mazito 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 ya hatari. Nikasema kumbe sio umeme, ni maombi. Ndio maana amepigwa shoti. Kumbe sio umeme, ni maombi. Kumbe shanga ndege apigwa na shoti ya umeme kwenye nguzo. Hii imekuwaje? Nayo yaona mapicha picha haya. Kumbe sio umeme, ni maombi. Umeona? Kaja sasa kaja hapa nikawa nimeshapata mwelekeo. Nikasema sasa huyu alitaka kwenda kwa mchungaji au vipi? Lakini alikuwa anataka kwenda kwa mchungaji kwa sababu angekuwa anataka kunizuia kunipata ajali nisiende kule kanisani, kwa sababu angefanya hivyo kwa sababu alivyotoka kwangu anaenda mpaka anaenda kule kanisani namuona. Kwa hiyo lengo lake lilikuwa ni kwenda kwa mchungaji, sio kunitengenezea nini ajali kwamba nisifike. Basi jioni saa ngapi ngapi, saa 9 mimi mwendo siku ya pili kanisani. Nikafika pale Ubungo. Nikajua nimewahi, kumbe nimechelewa. Watu wako kila mahali wamejaa. Jioni nikakaa, nikasema, nikakaa, nikawa tunasali sasa. Nakumbuka somo la siku hiyo alikuwa anafundisha kufungua magereza yaliyofungwa. Sema Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Sasa sisi tunaomba kila milango ya gereza iliyo juu yako ipate kufunguka kuachia. Basi bwana, tukaanza kuomba, kuomba, tukaanza kuomba, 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 kuomba. Sasa kitu ambacho cha ajabu kilichotokea hapo wakati nao tunaomba, watu wanaomba, mimi nikawa nacheka vibaya mno. Yaani nacheka vibaya mno. Yaani nilikuwa nacheka mpaka nikafunika mdomo ili kama kuna mtu anapita hapo, watu wanaomba ambaye hajafumba macho asije akaona ninacheka, alafu akasema huyu amekuja kutucheka. Sawa. Unajua kwa nini nilikuwa nacheka? Yaani kwa sababu nilikuja kugundua kwamba yule jini yule aliyenitokea, sawa, ndio alikuwa ananitesa, sawa. Ndio alikuwa ananifanya ninakuwa yani kama sielewi, yani naona kama vile nipo lakini sipo, yani mambo yangu yani hayaendi hivi na hivi.
Umeona? Sasa hiyo ilikuwa imechukua kama mwaka, si ndio? Sawa. Sasa nacheka kwamba yani pamoja na kukaa, sawa, kufanya vile anavyokuwa ananifanya, yani kwamba nionekane kwamba yani sijielewi, sawa, yani nipo tu, umeona? Pamoja na kukaa muda wote huo, sawa. Lakini leo yani maombi yamefanyika kidogo tu kakimbia. Sasa mimi nacheka yani kwamba jinsi alivyokuwa amekaa, sawa. Alafu leo maombi kidogo, yani jinsi nilivyohangaika kanisani kule, nilikuwa Efata na sali, nilikuwa Mikoti na sali, kumbe alikuwa bado yupo. Sawa. Amejificha. Sawa. Sasa ina maana leo anakimbia. Sasa nikawa nacheka kweli kweli yani. Yaani kumbe ni mjinga, yani kwamba nacheka kumbe ni mpumbavu. Umeona? Kwa hiyo nikawa nakufa na kicheko. Umeona? Nikawa nacheka kweli kweli. Sasa nilivyotoka pale kanisani, I say, nilikuwa mwepesi. Yaani mwepesi sijawahi kuona. Yaani nilikuwa natembea upepo ule, upepo tu wa kawaida hivi, na jinsi kama nataka kupeperuka, jinsi nilivyokuwa mwepesi. Nikasema, kumbe nilikuwa na mizigo nimebeba. Kumbe huyu jini alikuwa nyuma yangu, si kichwani, si mgongoni, nambeba kila siku natembea naye. Ndio maana nilikuwa niko mzito mzito, yani sielewelewi. Yani nilikuwa nahisi hapa kuna jambo sio kawaida. Kumbe nilikuwa nalibeba kila siku. Nikawa mwepesi vibaya mno, yani wepesi ule nikakumbuka wepesi kama huo, yani mwili kama huo, maisha kama hayo nilikuwa nayo mwaka 1998, 99 na 2000. Yani nikajiona ni wa yule, yani kwamba mimi sasa hivi nimekuwa ni wa mwaka ule, yani sasa hivi mimi nimekuwa ni wa mwaka wa 2000 au nimekuwa mwaka wa 1900, yani nimekuwa wa mwaka 98, yani Boni wa 98, sio Boni huyu wa 2008. Umeona? 2009. Sasa kwa ilikuwa sasa ni 2009. Umeona? Sio Boni huyu wa 2009. Sasa nimekuwa yule wa 2000 na wa 2000, wa 2098. Ndio niko vile sasa. Ina maana nikachukua picha nikasema, kumbe kutoka wakati ule mpaka sasa hivi hapa katikati, kumbe nilikuwa ninaishi na shida, nina shida, majini yameshikilia mwili wangu, alafu nilikuwa sijui. Kwa hiyo nikapata tofauti yani tofauti ile ambayo nilikuwa nayo pale nilivyotoka na ile ambayo ilikuwa miaka ile. Kwa hiyo nikagundua kwamba hapa katikati nilikuwa na mateso makubwa sana. Maana dude lilikuwepo hapa katikati linanivuruga vuruga. Kwa sikuwa yule, umeona, yule mwenyewe, nilikuwa mwingine, nimebebeshwa mizigo. Umeona? Toka siku hiyo nikawa niko hivyo, umeona. Kawa sasa naanza kusali hapo, naenda kazini, narudi, nikawa nasali hapo. Jumapili naenda Kawe kule uwanja wa Kawe, tunasali pale, nikawa nasali hapo. Saa na uzima. Nikawa nasali muda mrefu, nikasali kama miaka miwili hivi. Kama miaka miwili. Wakati niko Dar nilikuwa nasali hapo. Nikawa nasali, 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 nasali. Baadaye nikaanza mafundisho ya kulia wokovu. Mafundisho yale haikuchukua muda mrefu. Yaani nilivyoanza tu mafundisho, nafikiri shetani alikuwa bado ananiwinda, najua kile ambacho Mungu alinitia ndio kinaenda kufanyaje? Kinaenda kukamilika. Akanichomoa tena hapo. Umeona? Nikatoka sasa Dar es Salaam sasa, nikaenda Morogoro. Umeona? Lakini nikawa nakuja mara moja moja, mara moja moja, mwanzoni mwanzoni ile nimeondoka, nilikuwa Jumapili nikipata nafasi natoka Morogoro nakuja kusali Dar. Sawa. Hapo Tanganyika Packers Kawe. Nakuja kusali hapo. Nikienda hivyo hivyo, baadaye mambo yakawa tena, yakawa mengi tena, nikawa nifanyaje? Nimekamatika tena, nikawa siji tena kusali huku na kule kwenye, kama unavyojua Mungu alikuwa ananiongoza, sali hapa, sali hapa. Kwa hiyo nikakaa, kwa sababu mahali nilipokuwa Sikusali sehemu yoyote hapo, kwa tena na kanisa la kusali, kwa sababu nafuata ule mwongozo wa nini wale wanavyosema. Sije nikajiingilia kwenye kanisa alafu akanifukuza kama kwenye ile kanisa la nani walivyonifukuza. Basi nikawa hivyo, umeona, nikawa naendelea na maisha Morogoro, maisha yakawa yanaendelea. Sasa toka 2008, 2009, 2013 wangu mzazi alifariki. Walifariki wote na babangu mkubwa ambaye ni padri wa alikuwa jimbo la nani, jimbo la Wasa, unayemfahamu Fadha Mwenda, sawa. Akawa amefariki, wakawa wamefariki wote siku moja, na mama yangu mzazi wote wakawa wamefariki kwa kosa ya Muhimbili, umeona. Lakini kabla hawajafariki, mimi nikiwa Morogoro, wakati niko Ifakara kule kwa Wachina, Mungu akanionyesha, sawa, wote wawili wakienda mbinguni, yani Fadha Mwenda na mamangu mzazi wakiwa kwenye mlima, wapo kwenye mlima wakiwa weupe na mavazi meupe.